Unajua, moja ya kazi kubwa ambayo niliifanya labda ni kuonyesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niko tayari kwenda kuhukumiwa hata gerezani kwamba nilifanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo.
Kwamba okay. Ili kuna jambo ambalo nataka tulimalize hapa moja tu.
Yaani kwa hiyo dhambi na chini kwamba nilikosea, lakini fact, nani anabisha Yanga ina mapataji mengi kuliko klabu yote.
Naomba yeah, sawa. Yeah. Na ngoja mimi hadi sawa.
That's the fact. Achana porojo za nyuma, turudi kwenye mechi ya Rivers.
Okay, ngoja.
Shehe, ngoja nini wewe maestro, wewe namna gani bwana?
Hadi naomba tumalizie hapo.
Umemuita Ah, kishamaliza shughuli nilimwita kwa ajili ya ACC tu.
Kwenye issue ya fact, umemaliza. Wala mimi si hatupati hata shida. Sisi tunakusikiliza na wewe unatakiwa kutusikiliza sisi. Umenifahamu vizuri? Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kujua ni kitu kimoja tu. Kwamba you say it was fake. This is another thing I want to.
Na ndio maana nimeomba radhi.
Ngoja basi kwanza, ngoja.
Nilifix Tanzania na dunia nihukumiwe.
So, haya, usimba wako, wewe usimba wako ulikuwa ni fake.
Na nazungumzia fact. Mimi siku zote mimi sijai kuwa Simba, mimi nilikuwa Yanga. Udade.
Nadhani hapo shughuli imeisha.
Bana, amemaliza vizuri, amemaliza vizuri.
Yaani hilo limeisha.
Ya, tutarudi
Yaani sasa hivi ukimuuliza chochote kuhusiana na Simba, mzee wangu hatojibu.
Sitajibu.
Hatojibu. Kwa hiyo yaani hapo sasa ya turudi na vitu vingine.
Sitaki kwa sababu kwanza najisikia dhambi, yani naona kama vile
kama umewakosea sana wananchi.
Aje. Aje, hebu tumpumzishe kidogo.
yani mwako.